Wiki iliyopita mtandaoni kulikuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini jambo kubwa ambalo lili make headlines ni jambo la GIGY Money pamoja na baba wa mtoto wake MO J. Sasa mambo mengi yalizungumzwa na waligombana kweli kweli, na kila ugomvi wao GIGY Money alikuwa anaingia live. Sasa leo imekuwa ni nzuri sana, au niseme usiku wa kuamkia leo umekuwa mzuri sana mara baada ya GIGY Money kuposti posti ndefu sana akiwa anaweka wazi kuwa amemsamehe MO J na anataka wamlee mtoto wao kama ambavyo walikuwa wanamlea mwanzo, au niseme kama ambavyo wazazi wengine ambao wanafanya co-parenting wanafanya kitu kama hicho. Na anasema anampenda sana sana tena sana MO J kama ambavyo anampenda binti yake Myra Money. Lakini pia anasema kwamba anaomba mumsamehe MO J kwa sababu tuko kwenye mwezi wa toba, na ni vyema kusamehe kwa dini zote mbili, Wakristo pamoja na Waislamu, wote tuko kwenye mwezi mtukufu kwa maana ya mwezi wa Kwaresma, lakini pia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tunapaswa kusamehe, lakini pia anawahasa watu waache kwenda kucomment kwenye peji ya Myra maneno ya kikatili, kwa sababu Myra anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha teknolojia. Kwa hivyo anaona vitu mnavyoviposti, anajisikia vibaya kwa ajili ya binti yake. Anawaomba sana mumsamehe MO J, wanawake wote, kwa sababu si tuna hukumu mbaya sana. Lakini pia anasema yeye kama yeye amemsamehe MO J pamoja na mke wake. Na MO J naye pia amejibu hii posti ya GIGY Money na ameandika ni kwa kiasi gani anaomba msamaha, lakini pia anashukuru kwa kiasi gani kusamehewa na Mama Myra kwa maana ya GIGY Money, mama wa mtoto wake, na anawaomba wanawake wote msamaha. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry, and of course niko hapa kukuletea kile ambacho amekiandika GIGY Money pamoja na kile ambacho amekijibu Baba Myra kwa maana ya MO J au Murad. Sasa GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake na kuandika maneno. Kwanza alianza kuposti picha ya kwanza akaandika hivi: sifa ya mwanamke sio kujisaidia kuchuchumaa tu, ila sifa ya mwanamke ni kusamehe, na huyo ndiyo mimi. Kumbe alikuwa anatutengeneza kwamba posti inayofuata ni posti ya kusamehe. Alafu akaja kwenye posti iliyofuata akaandika hivi, ngoja nikusomee. Habari zenu, naomba niandike kama Mama Myra. Nami niseme hivi, sasa Murad ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe, kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yeyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Nashukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitomuongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha, kila mmoja anatafuta. Ba mtoto wangu ni kijana mdogo na ninampenda sana, yani sana kama ninavyompenda mwanangu tu, ila asamehewe naomba. Sisi wanawake tuna hukumu mbaya sana. Nimeona watu wana comment kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Kwenye mabano akaweka, jamani, Myra anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha teknolojia. Anaona, na waomba tusamehe wote, kwani ni kijana mdogo, naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine. Na ukiangalia hata ni mhukumu vipi, bado atabaki kuwa baba Myra. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana pia. Naomba kwa faida ya mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani. Inatosha sasa. Murad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto. Wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu huwezi kumchukia mzazi mwenzio. Mo Myra anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Na kibaya zaidi, mwanangu ananisumbua sana, anampenda sana babake. Mo, umeoa, na pia nachukua nafasi hii kumsamehe mkeo, na yeye akihisi nimemkosea mahala anisamehe. Huu ni mwezi wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwenye familia zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita. Yes, hivyo ndivyo ambavyo GIGY Money alimaliza kuandika kwenye posti yake ambayo alikuwa anatuonyesha amemsamehe baba wa mtoto wake. Sasa hii ni posti ambayo MO J pia amejibu, kwa maana ya ameandika kile ambacho kinamgusa zaidi kwenye moyo wake. So nataka nikusomee kile ambacho amekicomment MO J kwenye hii posti ya GIGY Money. Yes, MO J amecomment hivi: Mama Myra, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikukosea kwa namna moja ama nyingine. Mimi pia nimekusamehe Kila uliponikosea. Pili, nawaomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni ya baba na mama. Naahidi kuwa baba bora kwa mtoto wangu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongoza, na kuombea pia Mungu akuongoze mama mtoto wangu. Akaweka makopa mawili fulani hivi yamenyoka. So yeah, Gigi Money na Baba Myra kwa maana ya Mo J wako sawa sana, yani wako vyedi kabisa kabisa. Nimeona pia Mo J kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Gigi Money alafu akaandika hashtag malkia wa nguvu, akaweka kopa fulani la blue, yani best friend. So unajua haya makopa huwa yana maana zake. La blue maana yake ni best friend. So yeah, Gigi Money ye mwenyewe akaja kucomment hapa kwenye posti ya Mo J akaandika wanamuita Mo J Baba Myra moja tu, akaweka emoji fulani hivi ya strong, alafu akasema nakukubali mwanangu. So yeah, Gigi Money na Mo J sasa hivi wako sawa sana. Kuna mtu anaitwa nani? Miss White, yeye anasema fanya mpango umzalie wa pili. Gigi Money akaja kumjibu hapa huyu bwana aliye comment hiko kitu, aliye reply comment ya Gigi Money kwenye post ya Mo J, akaandika inabidi tumuombe tu kwa kweli, hamna namna. Anasema ila ngoja Wanyakyusa tunagubu sana, afu watata vile najiona niko Kyela, viatu vyangu fiko wapi? So yeah, Gigi Money na Myra, I mean na Baba Myra Mo J wako sawa kwa sasa hivi, na hiki ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiomba. Kila mtu alilani vikali kilichotokea kati ya Gigi Money na Mo J, kwa sababu si njia nzuri ya kumlea mtoto. Kama kuna tatizo sehemu ilipaswa wafuate taratibu. Uliona Petit Man alisema kwamba mbona Mo J nilimuelekeza afuate taratibu gani, lakini pia Baba Levo, Mwijaku, wote kila mtu alisema kwa namna yake, na kila mtu hakuwa anasema kwa kuegamia upande mmoja, kwa maana ya huku yuko sawa huku hayuko sawa. Walikuwa wanasema wanataka hawa watu wamalize tofauti zao, na haijapita hata siku tatu hawa watu wamemaliza tofauti zao. Naamini kuna watu wazima ambao wametumia utu uzima wao kuwaunganisha hawa Baba Myra pamoja na Mama Myra, kwa maana ya Mo J na Gigi Money. Na ndo tunahitaji taifa lenye watu wenye busara za kuwakutanisha tena watu wenye hasira kama hawa waliokosana kwa njia kama ambayo walikosana Mama Myra na Baba Myra, basi waweze kuungana tena, kwa sababu tunahitaji utulivu. Hii ni nchi ya amani, hatutaki vita. Gigi Money alikuwa anaingia live kila tukio lilipokuwa linatokea, walitukanana matusi ambayo yani ilikuwa ni mess, it was mess, lakini God is good, they make up, alafu wanaendelea na maisha mengine for the sake of Myra Money na watu wote ambao wanawatazama kama kioo cha jamii. Unajua Gigi Money ni kioo cha jamii kama msanii, lakini pia Mo J ni kioo cha jamii kama mtangazaji. Sasa Gigi akifanya vitu kama hivi alafu asikemee, ina maana kuna mtu anamuinspire kufanya vitu kama hivyo. Lakini akikemea kama hivi, anakuwa ameokoa kizazi kwa kiasi kikubwa. So yeah, big shout to Gigi Money, Mama Myra pamoja na Mo J, Baba Myra na wote ambao wameitazama hii kwa engo nzuri. Unajua kuna watu wengine wanatazama vitu kwa engo ya utofauti, kwa maana ya kwa engo mbaya. Sasa hiyo sisi haituhusu kabisa. Nilikuletea habari huku na huzunika, habari ya Gigi Money na Mo J, lakini leo pia nimekuletea habari ya Gigi Money na Mo J nikiwa na furaha kubwa sana kwa sababu wameweza kumaliza tofauti zao. Natamani kuona furaha yako kwenye comment hapo. Nisome comment yako, wewe umefurahi kwa kiasi gani kwa ajili ya Myra Money, kwa sababu wazazi wake wakipatana ndo naye anakuwa mikono salama, si ndio eh? So yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done. Bye.